Nataka umalizie hii story kwa kuniambia ulimaliza kifungo chako cha mwaka 1 na siku 2 ama uliweza kupenya?
Ndio hiyo sasa ninakupa, ndio mwisho, tunakaribia mwisho. So tukaenda kwa jaji. Jaji akaangalia akasema, akaangalia sababu zingine zote, lakini akachukua sababu moja akasema kifungo cha mwaka mmoja na siku 2 hakipo kisheria. So hakimu aliyokufunga mwaka mmoja na siku 2 amekufunga kimakosa, kwa mimi natengua hiyo hukumu ya mwaka mmoja na siku 2. So itabidi tu umalizie kile kifungo chako cha miezi 5 uliofungwa mwanzoni, basi ukaendelea na mambo yako. Sasa kipindi hicho mimi tayari nishamaliza kile kifungo cha miezi 5. Kwa hiyo maana nilivyosema tu hivyo, na maana nikaa sasa kwamba ameniachia huru.
Huru.
Wananchi walikuwa pale walishangilia sana, askari walinuna, midomo ikavimba na kupasuka, kajua balaa limerudi, kwa sababu huyu balaa karudishiwa na udiwani, kwa sababu ina maana udiwani umerudi. Umeona bana? Basi hivyo fika sasa nitakiwa niachie siku hiyo. Wananchi walijaa sana gerezani. Sikuachiwa
Mahakamani unamaanisha? Yeah.
mahakamani na gerezani, kwa sababu ukiwa umeshafungwa hauwezi kutokea mahakamani.
Wacha.
Ukiwa mahabusu ukiachiwa na mahakamani unaondokea hapo hapo, unajiondokea zako unaenda nyumbani.
Inabidi urudi
Lakini ukiwa umefungwa lazima uende kule gereza likuachie sasa lenyewe, usaini na kila kitu, chukue vitu vyako ulivyo navyo uondoke. Kwa nilivyopelekwa, napelekwa gerezani, nimepelekwa kwenye gari la wazi, watu Kigoma nzima ishajua kama Baba Levo ameachiwa.
gerezani.
Kuna pita hivyo watu, yani unajisikia raha, yani ile ambayo yani mimi ni kiboko.
Kama Mandela. Mzee unajiona Mandela?
Huyo Mandela mwenyewe akasoma. So wananchi mapikipiki yakawa ameunga, anafuata ile gari mpaka wapi gerezani. Mkuu wa gereza akasema hatuwezi kukuachia leo kwa sababu ya usalama na nini na nini, itabidi tukuachie kesho, utaondoka kesho kwa sababu ushaachiwa huru, hiyo haina shida, utaondoka kesho.
Hiyo ilikuwa ni late ama ilikuwa muda ambao pengine walikuwa wanaweza kukuachia?
Ni wale nilikuwa natakiwa naweza kuachiwa, lakini sasa waliona ile kwa sababu umma umejaa sana pale ingeleta shida, afu ilikuwa nikaribia na uchaguzi wa serikali za mitaa. Basi mimi nikasema mimi kulala siku moja hiyo is not big deal. Japokuwa jela siku moja ni kubwa sana, lakini sasa nilikuwa nishazoea. Basi nikaenda, watu wa kufungwa wenzangu wakanipongeza, Baba Levo ongea, tulijua tu ni fiti na siasa zenu hizo, acha siasa na nini na nini. Nikasema mimi siasa siwezi kuacha kwa sababu kazi yangu ni kutetea watu. So it's not a big deal. Basi wakaenda wale magereza wakawaambia wale wananchi pale, bana Baba Levo tutamwachia kesho saa 4. Kwa niende nyumbani atarudi saa 4. Lakini magereza walikuwa na technique, asubuhi ilipofika saa 12, kwa sababu kikawaida mfungwa anaamka saa 12 anakunywa uji. Baada ya hapo kwenda kufanya kazi, kurudi saa 8 ni chakula cha mchana. Kama nimetoka kulima ni mbali, mtarudi saa 10 saa ngapi, lakini saa 10 ni muda wa kuingia ndani, mnavua mashati wote, mnaingia, mnaelekea kwenye selo zenu, mnapanga mstari, mnaingia, mnahesabiwa, basi biashara imeisha.
Kuoga saa ngapi hapo?
Kuoga unaweza ukaoga wa usiku wakati mmeingia gerezani, lakini ukimaliza kula mabafu yako wazi, tunaweza ukaoga na mambo mengine.
Alright, mimi naitwa Salama. Leo niko na Baba Levo. SalamaNa Baba Levo. Lile jina lako la kijijini uliniambia yule jamaa alikuita ni laitwaje?
Bile voba.
B Levo Bar. Hilo ni refu sana.
Mtaalamu fundi manyumba.
SalamaNa Baba Levo.
Yeah.
Baba Levo, nataka uniambie swali hili kidogo limekaa kiufundi. Ushawahi kusikia mtu anasema umemdhalilisha mwanamke?
Yeah.
Umeshawahi kusikia?
Ndio.
Unadhani ni kitu gani ambacho kinafanya mtu aseme umemdhalilisha mwanamke? Ni kitu gani ambacho unaweza kufanya kwa mwanamke wakasema umemdhalilisha?
Maneno yanaweza ukatamka maneno ambayo yakaonekana yanamdhalilisha mwanamke au yanadhalilisha wanawake, au matendo kiweza kumshika sehemu ambapo ni sehemu ambazo sio mwafaka kumshika labda mbele za watu. Kwa sababu unajua mambo ya kudhalilisha inaweza kufanyikia hata ndani mko wawili na bado ukawa umemdhalilisha mwanamke kama atalalamika.
Okay.
Yes.
Okay.
So ndio iko hivyo.
Alright. Umeshawahi kwenda chooni alafu kuangalia kama maji yapo ukapiga haja alafu ukagundua kwamba maji hakuna?
Nishaenda sana.
Ikawaje?
Na mimi hata kama nimeangalia kabla hata sijapiga haja na haja iko juu, naachia naondoka zangu. Sasa utafanya.
Nguo zako unavaa tu au unavua soksi unatumia kwanza kundo?
Sasa utafanyaje? Kuna namna ya kuweza kufanya ambavyo unaweza kama ukaondoka pale umejibalance, utaenda kumalizia mchakato mbele. Hiyo inawezekana. Sasa utafanyaje? Umeshafika pale na mambo yashakuwa ni mazito.
Baba, sasa ushawahi umeniambia kwamba ishawahi kukutokea lakini bado hukujifunza. Still unaenda unafanya haja afu ndio unaangalia kama kuna maji eti.
Sio kufanya haja, yani nimekuambia kwamba hata kama nimeangalia maji hakuna, Kabla na niko katika hali tata, nashusha. Sasa utafanyaje? Sasa utafanyaje? Eti ndio niache, umerogwa. Olo ni olo, iko hivyo.
Okay. Nani rafiki yako kwenye game?
Kwenye mziki na marafiki wengi. Nina marafiki ambao wamekuwa marafiki zangu kwa sababu wananisaidia, lakini na marafiki ambao hata kama wasiponisaidia ni marafiki zangu. Msechu ni rafiki yangu, japokuwa tumekuwa tuna kama vita tu mtandaoni na nikufanya watu wafurahi, lakini pia Shilole ni rafiki yangu. Sasa Msechu ni rafiki yangu nomo, kwa sababu Msechu hajawahi kunisaidia chochote katika maisha yangu. Mimi ndo huwa ananiumiza, naumia sana. Yaani imefikia hatua urafiki wangu mimi na yeye naona kama ni mateso. Sababu ni mtu ambaye naona si tuseme tungempa tu bakuli, sababu anaomba kila kitu, naomba lifti, naomba remote, naomba nini, naomba, yani anaomba kila kitu. Ni mtu ambaye hajiwezi. So I don't know why bado tunaendelea kuwa naye. Yani ni mtu ambaye kisema kweli nilipaswa nimwepuke katika maisha yangu ili niendelee na maisha. Sasa hivi nimeamua kuwasomesha watoto wake ili waje wamsaidie baba yao huko mbeleni na mimi nipumue. Yeah, kwa sababu ni mateso. Sababu Msechu anaweza kukuomba hela, anakuomba, oh Baba Levo naomba labda ninunulie, nataka hela ninunue luku. Sasa Msechu hamna noma, kama unataka luku basi nitumie nini?
Namba ya mita.
Namba ya mita nikununulie. Ah, haiwezekani. Kutumia namba ya nini sasa? Namba ya nini? Ina maana uniamini unataka kuniibia umeme. Sasa mtu umeme huwezi kuuhamisha kwenye mita. Umeona vizuri? Kwa anakuwa anataka hela ya kununua sukari, anasingizia luku. Sasa ni maisha mazito sana. Ni maisha mazito sana. Na ninashangaa Mama Lolo ni kitu gani ambacho amekipenda kwa Msechu, kwa sababu Msechu hana hata kinua mgongo. So mwisho wa siku ni mateso. Lakini Shilole ni rafiki yangu kwa sababu ananisaidia kwa Shilole, ananipa sometime hela na kula pale kwake, najigaragaza na mimi kwa kula.
Samaki.
Yani hapa ni basi, sababu hizi kamera naona itakuwa ni mambo ya kujizalilisha, lakini huo uhuru ndo nautaka.
Jisikie huru wala hujidhalilishi.
Ni baada ya kuzima kamera utaona kitakachotokea.
Okay.
Dada, nadhani nitakustaajabisha.
Usijali.
Yeah.
Kwenye siasa sio kwa ubaya, lakini wasanii wengi huwa wanaenda kwenye chama tawala.
Ndio.
Ni wachache ambao tunawajua wameenda kwa upinzani na pengine wamepata hizo nafasi. Swali ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe ukaenda ACT?
Ngoja nikwambie Salama. Kwanza kabisa, Zitto na mimi tunatoka mtaa mmoja, majirani. Kusapoti harakati zake naona kama ilikuwa ni jukumu langu. Chama chake kilikuwa ni kipya, ndo anakitangaza, anatumia nguvu na kila kitu. Wasanii wale Katigite wote wamemkimbia, wamekimbilia CCM, wamekimbia kwenda kusapoti chama tawala kama wanavyosema. Mimi nikamwambia brother, hamna shida, mimi na wewe tutafanya nini? Tutapambana. Kigoma ni mji wetu, lazima tuutetee salama. Tumeutetea mji wa Kigoma tangu zamani. Zamani mtu ulikuwa ukiambiwa unatoka Kigoma ni bonge moja la noma, ni aibu.
Kwa nini?
Wasomi walikuwa hawataki, kwa sababu ukiambiwa ukitoka Kigoma unatoka Kigoma unaonekana watu kule ndio kuna mafunza, sio nini, ushamba, mafara wote wako Kigoma. Sisi tukatetea mji wetu mpaka this time. Mtu ukiambiwa unatoka Kigoma unajisikia wewe mwenyewe unajisikia faraja, kwa sababu unaona wasanii wengi wanatoka huko, pe wanasiasa wakubwa wanatoka huko. Kwa hiyo ni lazima tutetee mji wetu. Namjua Zitto uwezo wake. Kwa hiyo nikasema nitakusupport, tutasimama pamoja. Lakini pia nilikuwa na maslahi kwamba kwa sababu wamekimbia wenzangu, wameenda CCM, wameenda kujirundika huku, nitakuwa niko mwenyewe. Kwa kakija kokote.
Ulichungulia?
Yes, kikija chochote kama ni milioni 2 ni ya kwangu mwenyewe, kuliko kule 2 inabidi mgawane 9. Umeelewa vizuri? So hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini unajua kwa nini wasanii wengi huwa wanakimbilia chama tawala? Wasanii wengi ni waoga. Wasanii wengi hawapendi buguza. Wasanii wengi wanapenda vitu vya mteremko, vitu rahisi rahisi. Hawapendi fighting. Hata sasa hivi ukiona wasanii wengi wametunga nyimbo, wanasifia Magufuli. Huwezi kumkataa Magufuli kwa sababu kuna mambo mengi ameyafanya mazuri katika nchi yetu. So mimi sio yule mpinzani ambaye kila kitu haiwezekani, barabara na nani za nini? Huo ni wewe. Hiyo sio siasa. Au sio? Wewe unaweza kupinga eti kwa nini amejenga barabara nani kutoka Ubungo mpaka nani Kibaha? Unapinga nini sasa? Si wewe huo. Umeelewa vizuri? So kuna vitu vya kumsifia, Na kuna vitu ambavyo vinafanyika haviko sawa. Aidha inaweza kuwa ni yeye au sio yeye, watu wake ambao wanafanya nao kazi wanataka kufanya vitu vya kumuonesha kama tumefanya hivi na hivi, tumemzuia sisi tusifanye mkutano, tumefanya hivi na hivi na hivi, ili asikie raha. Lakini unaweza kukuta sometimes labda vinamkera hata kumkera hata yeye mwenyewe, kwa sababu lawama inarudi kwake. Mkuu wa wilaya akifanya vya hovyo, ameletwa na nani? Mkuu wa wilaya ameletwa na rais, kwa lawama zinarudi kwa rais. So wanaogopaga sana wasanii wengi kukosoa. Lakini ukiangalia chama tawala huwa kinakuwa kina mahela, kwa watu wanakimbilia huko kwenye mahela na kila kitu. Pia wanapenda mselemko, kama nilikwambia, wasanii wengi wana makosa mengi, wanaona bora jipendekeze huku kwenye tawala, chama tawala, hata kilikitokea la kutokea nitavuta hata waya simu mbili tatu, bwana yeye nimekamatwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mambo yaishi.
Baba Levo, una watoto?
Na watoto kama 6 hivi, lakini watatu nimewakataa.
Eh?
Baba unanikataa, sitaki kabisa, usikanyage hapa kwangu mshezi.
Why?
Bwana mwambie kitu kimoja. Ulikataa matoto napo kuna kuwa na sababu nyingi. Sababu ya kwanza, Salama, ujauzito ulipatikanaje? Unakuwa na mwanamke anarukaruka huku, ameenda huku, ameruka na huyu, ushamfumania mara 7 mara 8, baadaye anakuambia nina ujauzito wako.
Kwa Msechu.
Kichwa lazima kikuzunguke kama feni. So inaweza kusababisha ukamkataa mtoto. Kwa asilimia kubwa ya watoto ambao nimewakataa ni watoto ambao mama zao walikuwa hawajatulia wakati tuko kwenye mahusiano.
Lakini Baba Levo nakukatisha kidogo.
Tunatakiwa tuende tukapime DNA.
Wanasema mtoto ambaye kama hivyo unakuwa unafanana naye sana.
Na kuna mmoja nilifanana naye, baba angalia ninavyofanana, nikamwambia tulia. Hapo nilikuwa sina ada, nikaona huyu atanichanganya. Uniingizie vitu kwa sababu unajua shida sio hizi shule kufunguliwa tu.
Hiyo koroga koroga ndo utafaidi zaidi.
Na matoto nayo yamenenepa. Kwa hiyo hata uniform haziwaenei. Inabidi yani uchukue hayo matoto tena ukayashoneshee uniform tena. Hapana kwa kweli. Matoto mengine ni ambayo kuyafurumusha. So watoto wangu watatu nakubali na naishi na wawili. Mmoja mama yake amekataa kumleta kwangu. Anahisi labda kwa sababu mwanamke naishi naye sijazaa naye mtoto. Kwa watu wana zile fikra kama si mama wa kambo na nini na nini like that. So mmoja mama yake amemng'ang'ania, nimesema kama unamng'ang'ania basi ada utajimalizana naye mwenyewe. Yaani sitaki kusikia simu yoyote, kwa sababu mtoto wangu ashafikisha umri wa kuja nyumbani akae na baba yake. Biashara imekwisha, wewe sitaki kukuona. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hii moja ni tayari ni mwanawake ashaanzisha mahusiano na watu wengine. Kwanza huyu bwana wake aliyokuwa naye ni mtata, kashanitolea bastola mara mbili. Takutoa roho. Nikaona atanitoa roho kweli huyu. So nimeamua tu bora niwaache waendelee na mahusiano yao, mimi na mimi niendelee na maisha yangu.
Okay.
So watoto wawili naye level 9 nimemhamisha kutoka, alikuwa anasoma Kigoma, alifaulu form 1 Kigoma, nimemhamishia hapa Makongo sekondari.
Mkubwa, miaka 15 hiyo itakuwa, eh?
Yes, yuko Makongo, amehamia Makongo. Juzi tukafanya interview, amefaulu, amepata 100 ya 100. Yuko vizuri level ni mimi, Mungu amenisaidia, watoto wangu wana akili sana. Hata huyo ambaye, hata watoto ambao nimewakataa wana akili ni balaa. Lakini nimewaweka pending mpaka pale nitakapowapima DNA.
Nataka uniambie story yako ya muziki.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukawa mwanamuziki?
Mimi nilipokuwa shule sikuwa mwanamuziki. Mimi nilikuwa nafanya, kama nikisema nimekuigiza, matibuzi. Yani ile kutibuana. Yani ilikuwa anatafuta mtu kutoka shule nyingine. Twende katibuana na Baba Levo atakunyoa na nilikuwa naitwa Clay. Na Clay atakunyoosha. Unaelewa vizuri? Sasa mimi ndo nilikuwa bingwa. Kwa hiyo nilikuwa nikikutibua watu wanacheka sana. Unaelewa vizuri? Lakini mwaka 2000 nikaingia kwenye mafunzo ya kijeshi. Nilivyomaliza nikajikuta naingia kwenye muziki, kwa sababu nilivyomaliza nikaenda JKT vikanishinda. Nikaona siwezi kuendelea. Kwa hiyo nikabidi nianze kunanili. Nikaanza kuimba sasa. Wakati huo nilikuwa niko Dodoma. Kwa mimi nimejifunza kufungua bunduki na kuifunga mwaka 2000 wakati niko Dodoma. Na nimeanza kupiga range kulenga shabaha kwa bunduki SMG na SR pale panaitwa Ihumwa Dodoma. So baada ya hapo nilivyoshindwa kule nikajiunga na kundi moja lilikuwa linaitwa OBD, lilikuwa liko pale Dodoma magorofani.
OBD wakati wa kina Nura wako shule kule Mazengo na nini na nini. So nimeenda na hilo kundi, baadaye mimi nikarudi Kigoma, kundi likabakia Dodoma. Kigoma nikaa najiita OBD vile vile. Sasa kundi lilikuwa linaitwa Original Black Dangerous. Sasa umefika Kigoma unajiita OBD, watu wanasema sasa baba Levo uko peke yako unajiita OBD, ni kundi gani hilo? Nikabidi nibadilishe. Nikajiita Original Black Disease. Ili mradi ilionekane ni OBD, biashara imeisha. Sasa baadaye nikaingia kanisani, nikaanza kuimba tu nyimbo twa kwaya kwaya. Sasa mchungaji akaniuliza, Baba Levo, hilo jina lako, yani OBD, hilo jina lako lina kirefu chake ni nini? Nikamwambia ni okoka bila dukuduku. Nikafumua makwaya. All in all. Kwa 2000 ndo rasmi nimeanza game. Nyimbo yangu ya kwanza kabisa kurekodi studio, achana na studio ndogo ndogo, maana hiyo 2001, 2002 nilikuwa narekodi studio ndogo. Studio kubwa nilirekodi 2003. Ilikuwa inaitwa Clara. Nilirekodi kwa Enrico na Bizman wakati huo wako wametoka Mwanza wamerudi Temeke. Unaona bana, nikarekodi wimbo wangu unaitwa Clara. Naupenda sana. Mpenzi njoo uwe na mimi pia, nimegundua walikusingizia, kutenda kosa sio kosa kurudia, rudi mpenzi tutunze familia. Au sio bwana? Wakati huo sasa ndo nilikuwa namfukuzia Mama Levo winji winji. Pita huko kalikuwa ni kamisi na mimi kwa vimodo ni ukongo.
Nilikuwa nadhani unasema unapenda misambwanda.
Msambwanda na upenda kuangalia, nitauweza wewe uchukue mwanamke, mtu unakuta mtu anajipampanika, wewe mwanamke ana mzigo wa hivi upo tuna utaupeleka wapi? Uwezi. Chukua kimodo na wewe uende ukakionee. Konko konko konko, mkitoka wote mmetoka sugu kwa hapa juu. All in all, 2003 nilirekodi wimbo wangu wa kwanza, 2004 nikarekodi wimbo wangu wa pili ambao ulikuwa unaitwa Mapadri na Mashe, haukupigwa sehemu yoyote. Hata hiyo Clara nilirudisha tu Kigoma, tulisikiza sisi wenyewe watu wa Kigoma, haikupata nafasi kubwa ya kupigwa. 2007 nilijiunga na TMK Wanaume Halisi ya Juma Nature, tukaenda kupambana na akina Chege, Mkalinani. So bana, wakati huo nilikuwa nimetokea Bongo Records kwa P-Funk Majani, nilikuwa niko pale studio kama msanii wa studio.
Ndio nakumbuka hiyo miaka.
Yes, kwa P-Funk akamkabidhi Juma Nature kama nakupa kichwa hichi kikakusaidia kwenye hii vita ambayo iko mbele yako. Kwa sababu ukiangalia akina Chege walikuwa wametoa damu mpaka Moro, ilikuwa inafumua vibaya mno. Kwa hiyo Juma Nature alikuwa anatakiwa apate mtu ambaye anaweza kuachana, na niliwafumua kweli kweli. Maana nakumbuka kuna freestyle moja nilikuwa napiga inasema, wasanii gani mna afya mgogoro, mnatuacha da, mnakimbilia Moro, na huko Moro mtakutana na sele asemaye ndio ubishororo vipomporo, ni bora mwache mziki mwanze kuuza ugoro. Nakumbuka kwa ni freestyle nitakunyoosha salamu. So all in all, tumefanya. Baada ya muda nikaondoka TMK, Wanaume Halisi, nikawa nafanya mambo yangu, nikatoa yala yala, zamu ya wenye vipara, na vitu kama. Nikiwa TMK nilirekodi ile kama kawa masela kama kawa na Juma Nature. Bado nikatoa vuvuzela, nikatoa yala yala, tukajiunga na Lekadutigite. Lekadutigite kwa ni 2012, 2013.
Hapo hapo kwenye Leka Dutigite kulikuwa kuna story kubwa sana kwamba mzee baba uliwapiga sana wenzako mipunga kipindi kile. Wewe ulikuwa chawa mheshimiwa, mheshimiwa akitoa 20 wewe unapeleka kule 8.
Mimi ndo nilionewa kuliko wasanii wote kwenye Leka Dutigite. Mimi Baba Levo nilionewa kwa sababu wasanii walikuwa wanabeba kundi, walikuwa ni wasanii wawili, Diamond na Alikiba. Na mimi nilikubali, nikawashawishi na wasanii wenzangu kwamba tuwaheshimu hawa kwa sababu hawa ndio wanaobeba kundi. Kwa sababu tulikuwa tunaona ukiweza kusema Leka Tudigite inaenda sehemu hamna Alikiba hamna Diamond, hiyo show ikawa ni show, itakuwa ni alikuwa hana nguvu yoyote.
Dimples alikuwemo pia.
Dimples alikuwemo, ni Abdukiba alikuwemo, Linex alikuwemo, Mwasita alikuwemo, walikuwa na nguvu gani? Japokuwa walikuwa wanatuzidi sisi, kwa sababu sisi ndio tulikuwa wasanii wa mwisho mwisho. Mimi, Msechu, Makomando ndio tulikuwa tuko chini. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwa lenki. Unaanza kwanza na Msechu ndio alikuwa ni wa mwisho. Unafuata
Msechu alikuwa anakuzidi kwa sababu alikuwa ametoka Bongo Star Search wa moto hivi.
Bongo Star Search wa.
Wa moto.
Sasa Bongo Star Search, unajua Salama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona hizi mambo mnafanya kwa mfano Bongo Star Search na kila kitu, mnasaidia wasanii wakue. Lakini msanii mwenye nguvu Ni yule ambaye hajabebwa kwa kivyovyote, yani katoka yeye kwa kutumia.
Ambaye ni wewe.
Yes, kwa yes.
Ambaye yani ndo umejimegea hivyo.
Sasa umeona bana, kwa hiyo yeye alikuwa ni wa mwisho Msechu.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa niko pale juu yake. Ukitoka hapo sasa unakuja
Makomando. Au makomando pia ulikuwa umewazidi.
nimewazidi makomando walikuwa ni mahanangu. Niko mimi pale, afu ndo wanafuata wengine wakina Abdu Kiba, kina Kwendalini, wakina nani. Lengo kinaenda mpaka unafika sasa pale juu kulikuwa na Diamond na Alikiba. Wakati ule Alikiba yuko juu sana. Lakini Diamond alikuwa ana nguvu pia. So tulikuwa tunawategemea wao kwa ajili ya kuendesha. Baadaye wakaona wakaliua lile kundi. Diamond na Alikiba ndo wameua lile kundi. Wala wasipepese macho wakiona kama wanatubeba sana kwamba hatuwezi kusurvive.
Mlikuwa mnawaumiza mabega.
Yes, kama hatuwezi kusurvive bila wao. Lakini mbona tunaendelea? Wao wakiingia yani sehemu kula na sisi tunaingia samaki samaki, sio vitu kwa tunavila. Bila samaki samaki tunakula.
Nataka na swali moja la mwisho na ambalo nitakuuliza kabisa ili uweke jibu lako.
Sawa.
Nataka uniambie ungependa ukumbukwe vipi?
Mimi napenda nikumbukwe kwanza kama mtu ambaye nilikuwa nafanya watu wafurahi. Mimi sipendi magomvi. Mimi najua mimi nina hasira sana. Mimi nikikasirika nakuwa mtu mbaya sana.
Wanasema hivyo, mtu ambaye anaongea na kucheka sana, siku akikasirika na kuwa hashikiki.
Lakini mimi napenda kufurahi. Ndio maana mimi nikimkasirisha mtu yoyote lazima nimuombe radhi. Kwa sababu naamini kwamba mimi nakosea watu wengi sana. Kwa na mimi inabidi nisamee watu wengi sana pia. Kwa napenda kusamee, lakini pia napenda kuomba radhi, nisamee.
Kusamehewa. Okay, Baba Levo, mimi nakushukuru sana na kutakia kila la heri.
Ndio.
Napenda nikupongeze tu kwa kufanya kazi yako vizuri. Hata kama mziki haujaanza kukulipa pengine, lakini naamini wewe unaandika vizuri sana kwa sababu wimbo wako wa mwisho ulikuwa mzuri sana.
Yes. Haina roho. Na pia nimemwandikia Shilole na Pindua Meza.
Ah, nice.
Nimeandika na nimeachia ngoma nyingine ya mwisho sasa hivi inaitwa Tena.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nilikuwa naruhusiwa sasa kwenda
Unaruhusiwa kumaliza.
Okay.
Nakushukuru sana, nakutakia kila la heri, na vile vile kama utaweza wala watoto watatu, hebu nenda kawajulie hali. You guys, asanteni sana kwa kuangalia. Hopefully umeenjoy, kwa sababu mimi nimeenjoy, nimecheka wakati Baba Levo anamalizia hapo chakula kutoka Samaki Samaki. Tunakushukuru wewe kwa kuangalia kipindi and take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay.